Ni lazima na si hiari mahakimu waheshimu imani za watu. Ile mess ambayo mwataka kuileta mahakimu ni mess kubwa. Angalia kote kwenye ukorofi ulioweza kutokezea sehemu zote ambapo ukorofi ukitokezea, mtafaruku ukitokezea, ukiwa ni mtafaruku wa masala ya kidini, basi huwa hautuliziki. Sisi Kenya tuna amani, twapenda amani na bado tutadumisha amani, lakini mahakimu musicheze na imani, chungeni sana na swala zima la upande wa imani. Hivyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mwazima mubuheri. Leo hii tumeweza kukusanyika hapa kwa hili baraza letu inshallah la wazee wetu la mashekhe wetu la Kenya Fatwa la baraza la CAPK likiongozwa na kina Sheikh Dor na mawakili na ndugu jamaa na marafiki wengi tuliweza kualikwa katika eneo hili ili kusudi kuweza kulizungumzia hili swala. Mwanzo ni kuwashukuru wote walioandaa shughuli kama hii, wallahi Mungu awabariki. Ni vizuri na ni vyema na ni kuonyesha jitihada kwamba jambo la dini, jambo la Kiislamu ni lazima liwaguse na ni lazima muweze kuhakikisha kwamba wale the right people waletwe pamoja ili kusudi kuangalia what is the way forward. Jamani, swala hili ambalo limeweza kuzungumziwa leo ni kuhusiana na swala zima la mahakama ya kadhi baada ya hii kesi kutolewa kupelekwa masuala ya urithi kupelekwa kwenye upande wa koti ya upeo Supreme Court, na maamuzi yaliyoweza kutolewa kwamba mwana haramu, mtoto wa nje ya ndoa, kwamba anaweza akarithi. Kihakika kwenye haya maamuzi yaliyoweza kutolewa, mwanzo tupateni historia kidogo ya tarehe ya haya mambo mpaka kufika hapa yalivyo. Bwana aliyeweza kuaga dunia alikuwa anaitwa Bwana Juma, na ndiye labda chanzo cha huu msururu wote. Kesi kwa mara ya kwanza, kesi hii ilipoweza kupelekwa katika mahakama ya kadhi, mwanzo aliyeweza kuipeleka ni mmoja wa wake zake ambaye anatambulika kama Fatma Athman, Fatuma Athman. Fatuma Athman ndo aliweza kuipeleka. Aliipeleka mwaka wa 2015 mwezi wa 5 tarehe 20, 2015 May 20th ndio hii kesi iliweza kuanza rasmi. Kwa hivyo mpaka leo ni imemaliza takriban miaka 10. Huyu bibi aliweza kuolewa 2006 kihalal, Fatma Athman kihalal kabisa, akawa ni mke kwenye ndoa. Yule mke ambaye alikuwa si mke ambaye kabla ya kuolewa, ambaye alizaa wale watoto kabla hajaolewa na kabla hajasilimu, ilikuwa ni 2000. Ndio ikaja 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 mpaka huku mbele, baada ya kuzaa mpaka huku mbele ndio akaja akafika sehemu ama akafika stage akaweza kusilimu na akaweza kuolewa, lakini aliolewa wakati hawa watoto washazaliwa. Kwa hivyo hawa watoto walikuwa wako katika nje ya ndoa. Sasa la muhimu na la msingi, uamuzi ulipoweza kutolewa ndio kukataa huu uamuzi na kwenda katika koti ya upeo. Katika ile koti ya upeo kwenda High Court, baada hapo kwenda Supreme Court, baada hapo ndo kukaja kukatolewa huu uamuzi. Nasaha yangu ya kwanza ni kwa mawakili. Jamani, mawakili wa Kiislamu, ndugu zanguni, kama mnanitazama, nawaomba nawasisitiza, ni ndugu yenu huyu kwa iman Alamin Somo. Tujitahidini kadri ya uwezo wetu kwa jambo lolote ambalo linakwenda kinyume na dini yetu. Jamani, tuacheni shughuli zetu, tulipe attention ya 100%. Nawaomba jamani, sawa, yaliyotokezea yametokezea, yaliyopita yamepita, lakini nawaomba tuwe katika hizi kesi tunazikodolea macho, ndio ili kusudi pakitokeza kesi ambayo inakwenda na kinyume na dini, jamani, tusikubali tu chip in tuweze kuiokoa. Na hivi sasa hivi wakili Ibrahim Lidhome, popote pale ulipo, wallahi tukushukuru sana kuweza kujitokeza. Kesho kutwa Jumamosi mtakuwa jamia kule kuweza kuangalia what is the way forward. Tunashukuru kwa hili wakili Moza na mawakili wote Walioweza kujitokeza kwa siku ya leo na watakaoweza kujitokeza upande wa jamii ya siku ya Jumamosi, tunawaambia hongerani, Mungu awabariki, na ndio iwe wake up call, ndio iwe mwanzo wa kuweza kuhakikisha hakuna upuzi wowote utakaoweza kufanywa wa kuguswa kwenye mahakama ya kadhi kwenye mambo matatu tuweze kukubali. Mahakama ya kadhi ambayo inadili kwenye masala ya ndoa na talaka na mirathi. So likiwa ni jambo la ndoa na talaka na mirathi, Waislamu wote kwa umoja wetu tumekubali kwamba litahukumiwa kutokana na sheria ya kidini, sheria ya dini ya Kiislamu, ndio majukumu ambayo yapo katika mahakama ya kadhi. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, kuna vipengee vingi ambavyo hata ile kesi ikirudi kule, vile vipengee bado vyarifaa huku huku kwamba ile kesi ama lile jambo litahukumiwa kutokana na maamuzi ya Kiislamu, ambao haya mambo yanalingana kwenye mambo mangapi? Ndoa, talaka na mirathi. Hata likienda kule bado kuna vipengee ambavyo leo mawakili wetu wameweza kututolea, vile vipengee vyarudisha huku huku kwenye nini. So hini koti ya upeo ilikuwa haina haki, ilikuwa haina haki hata dakika moja kuweza kukata huu uamuzi, ili hali kuna vipengee ambavyo vilikuwa vyarudisha huku huku kisawasawa. Walikuwa wafanye hivi tu simple, waambie hii kesi irudi kule kule ambapo ni kwa kadhi. La pili, kwa mahakimu, kama mnanitazama, mahakimu nyote wa taifa la Kenya, kama mnanitazama, tufanye mambo yote tutakaofanya, lakini tuwe na heshima na dini. Hakuna kitu kibaya kama kucheza na dini. Hakuna kitu kibaya kama kucheza na imani za watu. Fanyeni mtakayofanya, lakini msisahau imani ni kitu kingine kibaya. Imani wa mtu harudi nyuma, imani mtu wa... Kwa hivyo la msingi hapa, Waislamu ni dini ya amani. Waislamu ni dini nzuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha amani, ametufundisha kuishi vizuri. Ukiona Muislamu yafanya jambo lolote kinyume na amani, ujue ni akili yake, lakini si mafunzo. Kwa hivyo ikiwa ni dini ya amani na imesema tumpe amani mtu yoyote, tumheshimu mtu yoyote, tukae kwa uzuri na mtu yoyote, lakini hapo hapo pia ametusia tukijaribiwa tusikubali. Kwa hivyo na sisi tunaambia mahakama, mumetujaribu, hatutoweza kukubali. Hili ni jambo la imani, liwe ni mara ya kwanza na mwisho. Jambo lolote la imani, ukiwa hakimu, tafadhali lirudishe kule kule kwenye imani, kwa sababu sisi Waislamu, Wakristo na dini zote, wakati wa mambo ya ndoa, sote tunaelekea katika sehemu husika, tukienda tukaozeshwa official, kila mtu akaona. Ndugu zetu wa Kristo tunaokaa na wao kwa amani, je, kuna umuhimu dadangu wa Kikristo popote unaponitazama, mamangu wa Kikristo popote unaponitazama, kuna umuhimu wewe mama ndiye official tuliyekuona ukiingia kanisani kila mtu akakuona wewe ndiye mke halali wa huyu mwanamume. Ikiwa huyu mwanamume atahilibika, kuna baadhi ya makahaba, kuna baadhi ya hawa viruka njia waende wakamghilibu, ajisahau huyu mwanamume. Baada ya kujisahau asitumie ninio, aende direct moja kwa moja, matokeo yake kuingia mimba. Sisi kama jamii twakutambua wewe ulioingia kanisani, twakutambua wewe ambaye bila shaka uliozeshwa rasmi na bishop ama na pastor. Je, nyinyi wanawake wa Kikristo mtakuwa sawa na muko tayari? Ulioozeshwa ni wewe, jamii na kutambua wewe, utakuwa uko tayari wewe iwe kuna kiruka njia amemghilibu akili huyu mume wako wakaza naye, utakuwa uko tayari? Official ni wewe, lakini yeye pia aje tu kwa juu juu, aje aseme nataka kurithi, utakuwa uko tayari? Jibu mnalo wenyewe, dada zangu wa Kikristo, jibu mnalo wenyewe. So la muhimu na la msingi, ikiwa tutakubali mtoto wa nje ya ndoa, it means one thing, tumehalalisha uzinifu. Na Ukristo na Uislamu wote hukubali uzinifu. Uzinifu ni kwenda kulala na mwanamke ambaye wewe haujamuoa, huo ndo uzinifu. So ikiwa tutakubali mtoto wa nje ya ndoa, it means tumehalalisha uzinifu. Na je, ni sawa kuhalalisha uzinifu? Tukihalalisha uzinifu ina maana tatu, tutazidisha magonjwa. Tukihalalisha uzinifu tutazidisha mambo mingi ya ajabu ajabu ambayo yatakuwa yanaikoroga hii ni jamii. Kwa hivyo mimi nasema tukiwa tutahalalisha mtoto wa nje ya ndoa, hakuna umuhimu tuweke ndoa kikatiba, kisheria, tuondoshe masala ndoa. Sasa hii watu wawe kama kuku tu, ndivyo mahakimu wetu wanavyotaka.
So la muhimu na la msingi, Uislamu haumkandamizi huyu mtoto wa nje ya ndoa. Uislamu unakataza uzinifu. Mtoto wa nje ya ndoa ameruhusiwa kurithi, lakini arithi kwa upande wa mama, arithi kwa mamake, kwa sababu kwa mama hakuna mwanaharamu wa mama. Kila mtu ni confirm ule mzani, wewe yule mtoto ni wako, lakini kwa baba ndo kunao mwanaharamu wa baba. So mtoto, Uislamu umempa wadhifa huyu kwa upande wa kwamba iweza karithi, atarithi kwa upande wa mama, lakini kwa upande wa baba, ikiwa Uislamu umekataa, ni lazima Waislamu na sheria zao waheshimiwe, kwa sababu ni sisi wenyewe ndio tunataka hizi sheria zitumike na ni lazima ziheshimiwe. Na kuheshimiwa ni kwamba vipi jambo lolote lirudishwe kule kule kwenye upande wa kadhi. Na hayo si tu, ni lazima na si hiari mahakimu waheshimu imani za watu. Ile mess ambayo mwataka kuileta mahakimu ni mess kubwa. Angalia kote kwenye ukorofi ulioweza kutokezea sehemu zote, ambapo ukorofi ukitokezea, mtafaruku ukitokezea, ukiwa ni mtafaruku wa masala ya kidini, basi huwa hautuliziki. Sisi Kenya tuna amani, twapenda amani na bado tutadumisha amani. Lakini mahakimu musicheze na imani, chungeni sana na swala zima la upande wa imani. Hivyo basi twawatakia kila laheri mahakimu yetu, twawatakia kila laheri mawakili wetu wakati huu wanapoliendea mbio. Kwa hivyo Waislamu tuweni watulivu, Waislamu tuweni na amani. Vyama kadhaa vimeweza kulishughulikia, vimeweza kulivalia njuga hili swala, na hivi tunavyozungumza mawakili wanakwenda mbio katika kuhakikisha ile haki itaheshimiwa na itapatikana. Kwa hivyo tudumishe amani, ndio nasaha yetu, ndio bila shaka kauli mbiu yetu ni kwamba huku tukisubiri ile haki iweze kufanyika ili heshima irudi vile vile, na hapo hapo pia tukitoa warning kwa mahakimu waweze kuheshimu jambo lolote la masala ya kiimani. Alamin Somo, asanteni na Mungu awabariki.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.